Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Africa TV katika kipindi bora kabisa cha Maktaba ya Afrika, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yameandikwa ndani ya vitabu. Hapa tunapata nafasi ya kuvichambua vitabu na kuweza kufahamu vitu gani hasa ambavyo vimeandikwa. Wanasema wasemaji ya kwamba nyumba bila kitabu ni sawasawa na mwili bila roho, kwa maana ya kwamba hauna uhai. Na kwa nini tukose uhai? Ndio maana Africa TV ikakuletea Maktaba ya Afrika uweze kujifunza na kusoma yale ambayo yameandikwa ndani ya vitabu. Langu jina ni Ali Mfaume. Leo nimepata nafasi ya kuwa na Rashid Moshi ambaye tutakuwa naye hapa tukikizungumza kitabu kiitwacho Richest Man in the Babylon. Utakiona hapo kwenye picha. Kitabu hiki kimeelezea historia ya mji wa Babeli, lakini kimemweleza mtu ambaye alifanikiwa ndani ya mji huo wa Babeli. Mimi sitakuwa mzungumzaji sana, tutakuwa naye hapa mchambuzi, yeye amepata nafasi ya kukisoma kitabu hicho. Atatuambia The Richest Man in the Babylon ni kitabu gani? Kitu gani ambacho kimeandikwa ndani ya hiki kitabu? Ni mafunzo yapi ambayo tunayapata? Brother, karibu sana.
Naam, asante.
Uko vizuri?
Naam,
Karibu sana.
asante.
Richest Man in the Babylon.
Yes, kama ulivyonitambulisha kwa majina naitwa Rashid Moshi Bakari. Nimekuja hapa kuchambua kitabu cha Richest Man in Babylon. Kitabu hichi kimeandikwa na George Clason, ndio mwandishi wa kitabu hichi, na nitatoa nimekuja na mafunzo ili kuchambua kitabu katika ujumla wake, si ndio? Kitabu kina sura 10 ambazo mwandishi wa kitabu ametumia mji wa Babeli kueleza financial education, elimu ya fedha, namna gani watu wanaweza wakatumia elimu ya fedha kupata utajiri. So mimi nitakavyochambua ni kwamba nitatoa mafunzo, lakini nitaeleza funzo hili tumetoa katika sura ipi, ndio? Kama tunavyojua mji wa Babeli ndio mji wa kwanza duniani kuwa tajiri na kuwa na ngome nzuri, na uliboreka sana, ulikuwa mji wa kibiashara enzi hizo. Kwa ilimpendeza mwandishi kuutumia mji huu kueleza financial education kama mfano,
Manake kautumia kama mfano, sio uhalisia kwamba kulikuwa kuna huyo mtu ambaye alifanikiwa katika huo mji.
ndiyo sio halisia, lakini katumia kwa sababu ule mji ulikuwa ni wa kibiashara, watu walikuwa wanafanya biashara na nini. Sasa mafunzo ambayo tunayapata katika The Richest Man in Babylon nimeandaa kama 8 au 9. Funzo la kwanza ni kwamba shauku yako ya kuboresha maisha yako ya kifedha ndio mwanzo wa kupata mafanikio.
Shauku yako.
Shauku ya kwanza, shauku yako kwanza, kwamba ile desire ya wewe kupata mafanikio au kuboresha maisha yako ya kifedha ndio mwanzo wa kupata mafanikio. Hii huu ujumbe tunaopata katika sura ya kwanza ambayo inaonyesha fundi magari wa farasi ambaye alikuwa anaitwa Basir na rafiki yake mpiga kinanda Kobi. Kwa baada ya kufanya kazi kwa miaka mingi hawakuwa wanaona mafanikio yao. Yaani hawakupata mafanikio yale kuanzisha utajiri, na wamefanya kazi kwa muda mrefu. Wakakaa chini na kutafakari na kujiuliza ni vipi watapata mafanikio. Wakaenda kumuuliza richest man in Babylon ambaye alikuwa anaitwa Arkad, namna gani watapata mafanikio. Kwamba wenyewe desire, yani kilichofanya cha kwanza kupata mafanikio ni ile desire ya kwako, kwamba mimi shauku nibadilishe maisha yangu ya kifedha, kwamba sasa hivi ni maskini lakini nataka nibadilishe maisha yangu niende kuwa tajiri. Kwa ile desire wenyewe kwamba tumefanya kazi kwa muda mrefu lakini hatujawa matajiri, kwa nini? Kujiuliza maswali.
Manake hapo nataka kutuambia kwamba mtu yoyote ili afanikiwe katika chochote, kitu cha kwanza kabisa cha kuwa nacho ni shauku.
Naam. Kwa ile shauku ndio kitu cha kwanza katika mafanikio. Kitu cha pili tunachojifunza katika hii sura ya kwanza ni kwamba Kazi haitoshi kukufanya kuwa tajiri. Tumeona Basir na mwenzake Kobi mpiga kinanda wamefanya kazi kwa muda mrefu, lakini hawajapata utajiri. Kwa kazi haitoshi kukufanya wewe kuwa tajiri. Kwa hiyo inabidi ufanye vitu vya ziada vitakavyofanya kuwa tajiri. Kwa mfano kwa sasa hivi tunaweza kusema uongeze vyanzo vya mapato au uongeze value yako, si ndio? Au utafute kitu cha ziada utachokifanya kikuongezee nje ya kazi yako ambayo nje ya mshahara, si ndio?
Nje ya mshahara ambao unaupata.
Kwa mfano hivyo unaongeza income streams. Kwa mfano labda ulikuwa labda kwa nchi ambazo wanalipwa kutokana na masaa, labda unafanya kazi masaa 6, ulikuwa unafanya kazi masaa 6, ukaongeza muda ukafanya kazi masaa 9, ukaongeza matatu, ukaongeza ule muda kwa ajili ya kuongeza pesa.
Kuna kitu umekizungumza Brother Rashid, wakati unaanza kuelezea mwanzo kabisa, unaanza kuchambua kitabu ya kwamba kulikuwa kuna watu wawili ambao walikwenda kuuliza, ambaye walikwenda kumuuliza huyu tajiri ambaye ni the richest man in the Babylon kwamba wanafanya kazi lakini kile wanachokipata hakitoshi na kuwafanya wao kuwa matajiri.
Naam. Naam.
Natamani kujua ni majibu gani ambayo waliyapata.
Walipewa elimu ya fedha. Ndio maana ujumbe wa tatu katika sura hii tunaona kwamba elimu ya fedha ndio msingi kuliko hata pesa zenyewe. Kwanza inabidi uwe na elimu na kujua kanuni ya fedha, kwamba fedha zinafanyaje kazi, how tuna budget, how tuna save na how tuna invest, si ndio? Kwa hayo majibu yalienda kupewa elimu ya fedha, namna gani tutaongeza kipato, namna gani tuta invest, namna gani tuta budget. Ujumbe wa nne ambao nataka kutoa katika mafunzo ya Richest Man in Babylon kwamba pay yourself first, jilipe kwanza.
Jilipe kwanza.
Hii tunaipata katika sura ya pili ambayo ni inasema ni tajiri wa Babeli, ambayo ni Akadi mwenyewe. Inaonyesha kwamba Akadi katika maisha yake yeye alikuwa anajilipa kwanza, ambaye alikuwa anajilipa 10% kwanza. Unapopata fedha yoyote, aidha ni mshahara, aidha umepata kokote kule, ile fedha jilipe kwanza kabla ya matumizi yako. Kanuni ya fedha, fedha huwaga haitoshi. Yaani ukisema uanze nitumie, kitakachobaki ndio nije niweke, siku zote haitatosha. Lakini nikipata kabla sijatumia, naweka kwanza akiba kwa asilimia kadhaa ambayo mimi nimechagua. Mwingine anaweza kusema mimi 10% kwangu ni nyingi kutokana na mshahara wangu. Weka hata 1% ili kujenga nidhamu ya uwekaji wa fedha. Kwa tunajifunza kujilipa kwanza kabla ya matumizi
Kile unachojilipa ndio sawa na kile unachoweka, kwa maana ya akiba.
tunayofanya. Kuna kile umechojilipa, kuna akiba na uwekezaji. Ndio maana kuna
Akiba ni kitu kingine na unachojilipa ni kitu kingine.
unachojilipa ndio kitakuja kuwa akiba na uwekezaji. Kwamba nimejilipa sawa, inabidi niweke emergency fund na nifanye investment ili pesa yangu iweze kukua. Ukiweka akiba ikabaki kama akiba, manake kuna kitu tunaita inflation, pesa yako itashuka thamani kadri siku zinavyozidi kwenda na miaka. Unaweka lakini baadaye pesa yote uliyoweka itakuwa haina faida kwa sababu itakuwa imeshuka thamani. Lakini unapoinvest maana yake pesa yako itazidi kupanda thamani.
Kwa hiyo jambo zuri ni kuwekeza zaidi kuliko kuweka akiba.
Kuwekeza ndio.
Sawa.
Jambo lingine, funzo lingine ambalo tunalipata katika Richest Man in Babylon kwamba dhibiti matumizi yako. Yaani kwa mfano kwa sasa hivi kwenye kudhibiti matumizi yetu ni kwamba unaweza ukarekodi mapato yako na matumizi yako, kwamba mimi napata shilingi kadhaa, na kile utakachonunua unakirekodi ili ujue fedha zako zinakwenda wapi. Kwamba nimenunua kitu fulani, naandika, naandika. Ukija kuangalia utakuja kugundua pesa zangu mimi kwa zinaenda wapi. Lakini usiporekodi, tafsiri yake hautakuja kujua pesa zako zinaenda wapi. Utakuja kuona kwamba unapata mshahara lakini haujui pesa imeenda wapi. Wiki mbili, wiki tatu, hela yako haionekani.
Msemo mmoja wa Kiswahili maarufu sana unasema mali bila daftari hupotea bila habari.
Naam. Kwa njia ya kulinda matumizi yako nyingine ni kuweka budget. Kwamba ukishajua pesa yangu mimi inaenda hapa na hapa na hapa, na weka budget namna gani nitazimudu zile pesa.
Ni rahisi sana kutengeneza bajeti ya fedha ambazo unazozipata. Inawezekana, ni rahisi hivyo.
Kutengeneza budget inawezekana, lakini budget zinategemeana na mtu anavyopata pesa. Kuna kanuni moja wanaita 50 30, 20. 50 ni needs, vile vitu vya msingi ambavyo wewe unatakiwa kuvipata. Kwani kila mtu anatofautiana vitu ambavyo mimi naviona vya muhimu. Cha kwangu mimi cha muhimu so kwako wewe. Kwa ile 50% wewe ndio unaweka kwa ajili ya vitu muhimu. Alafu 30% unaweka kama wants, vitu ambavyo unavitamani kuvifanya. Lakini sio lazima, nikikosa maisha yangu hayabadiliki chochote. Lakini 20% ndo akiba na uwekezaji. Kwamba 20% ndo 50, 30, 20.
20%
Kwa mfano, labda mimi napokea 600,000 kwa mwezi. 300,000 naweka 50% ni 300,000.
ambayo ndio mahitaji yako ya msingi.
Mahitaji yangu ya msingi. 30% maana yake ni 180,000. Hiyo unaweka kama wants. 120,000 ndo 20% unaenda kuweka akiba na uwekezaji. Kwa hiyo ndio utaigawanya. Kiasi fulani nitaweka kama akiba emergency fund, ambayo emergency fund inatakiwa ije kwa miezi 3 mpaka 6 bila kufanya kazi. Yaani tukisema leo wewe uache kufanya kazi, ukae miezi 3 mpaka 6.
Kwa mujibu wa mwandishi wa kitabu hicho anasema kiasi cha kukaa baada ya kutokufanya kazi hiyo miezi 3 mpaka 6, hiyo ukiwa na akiba ya kiasi hicho ndio akiba ambayo inatosha na wewe unaweza ukawa katika sehemu nzuri ya kimaisha.
Amesuggest hiyo time interval kwa sababu huo muda ambao upate, kwa mfano umepoteza kazi leo tuseme, hatuombei hivyo, lakini mtu kapoteza kazi sasa hivi, akiwa na akiba ya kuanzia miezi 3 mpaka 6 bila kufanya kazi, kwa sababu wewe una budget. Unajua mimi naweka budget yangu labda natumia 80 kwa mwezi. Ukiweka 80 ambayo 80,000 kila mwezi kwa miezi 6 ambayo unaweza kutumia kwa miezi 6, tafsiri yake utakuwa huna ile yaani utapata utulivu wa akili baada ya kupoteza kazi na utajipanga kwa namna nyingine. Kwa hiyo ni lengo ni kupata utulivu wa akili baada ya kupoteza, kama ni kazi, kama ni kitu kingine au ni magonjwa.
Rashid, kuna watu wanapata mshahara mdogo sana ambao hata mahitaji yao hawawezi kukidhi kutokana na mshahara wanaopata. Mtu kama huyu anaweza pia yeye kuweka akiba? Kuna watu wanalipwa 150,000 kwa mfano kwa mwezi mzima. Huyu mtu anaweza kuweka akiba?
Ndio huyu mtu anaweza kuweka akiba kwa sababu lengo sio kuweka, yani lengo sio kuweka asilimia kubwa. Lengo ni kujenga nidhamu ya kusave. Ndio maana tumesema kama uwezi, unaona kipato chako ni kidogo, at least weka 1%. Ndio, 1% ya kipato chako. Kwa kwenye 100,000 ukitoa 1% na hisi inaweza ikawa ni 1,000. Kwa kwenye 100,000 ukitoa 1,000 unaweza ukaona kama nothing, lakini kwa interval kubwa ile fedha inakuwa inafanya compound interest kama utakuwa una invest. Kingine anachoeleza funzo lingine katika kitabu hichi ni kwamba linda mali zako au linda pesa zako kama miji ilivyokuwa inalinda, kama vile kuta za miji zilivyokuwa zinalinda miji. Kwa mfano tunagundua zamani miji ilikuwa inalindwa na kuta. Kwa mfano kuta Babylon, mipaka yake ni kuta zimejengwa. Kwa tafsiri ya kuta ni kulinda ule mji. Kwa na wewe inabidi ulinde pesa zako kama kuta zinavyolinda miji. Sasa tutalindaje pesa zetu? Njia ya kwanza ndo kama hiyo kuweka, njia ya kwanza ni kama kuweka emergency fund. Njia ya pili ni kutengeneza life insurances. Hizi kwa mfano hizi unaona sasa hivi kuna bima, labda bima ya gari, bima ya afya, bima ya majengo, bima ya nini. Sasa tafsiri yake unapopata matatizo ile bima inakuja kukusaidia kusave dharura.
Kipata dharura kinakuwepo kitu cha kukupa backup.
Kwa hiyo unabidi ulinde pesa zako kama kuta zinavyokuwa zinalinda miji. Funzo lingine tunaopata katika Richest Man in Babylon kwamba tusiwekeze katika, yani tusiende kuwekeza katika mambo yasiyokuwa na msingi au tusiokuwa na elimu nayo, ili kuzuia upotevu wa pesa. Kwa mfano sasa hivi kuna skimu nyingi zimekuja za fedha. Kulikuwa kuna, nimesoma kulikuwa kuna inaitwa LBL, TIT. Wanakwambia ukiona movie sijui dakika 2, ukiinvest 30,000 Kwa mwezi nikupe 50,000. Maana utakuwa utapata ile pupa ya kutaka kupata utajiri wa haraka. Na utajiri wa haraka hauwezekani, mwandishi anasema hivi. Utajiri unahitaji nidhamu, subira na elimu. Kabla hujawekeza, tafuta elimu kwanza.
Jua unakwenda kuwekeza wapi.
Jua unaenda kuwekeza.
Jifunze katika hicho kitu ambacho unataka kwenda kuwekeza.
Kwenda kuwekeza.
Ndio.
Uwe na nidhamu na subira. Ndio maana katika investment wanakuwa wanasema kwamba long term investment ndio bora kuliko short term investment. Wekeza kwa muda mrefu, ile inafanya compound interest, unapata fedha nyingi kuliko kuwekeza katika muda mfupi. Kwa subira, nidhamu na elimu ya fedha ndio vitu vya msingi katika kupata utajiri.
Rashid, asante. Na swali ambalo nataka kuuliza hapa kuhusiana na mwandishi wa kitabu hiki.
Naam.
Ameelezea hizi naweza nikaziita kama kanuni ambazo zinakusaidia kuwa kutengeneza uhuru wa kifedha, lakini pia kupata hiyo financial education na kujiweka sehemu nzuri zaidi. Kitabu kimetuambia huyu the richest man in the Babylon, yeye alikuwa anafanya kazi gani? Au akijaonyesha biashara ama sehemu ambayo yeye alikuwa amewekeza.
Hakijaonyesha, lakini ni mtu pale unapokuwa na multiple streams. Hatuwezi kusema unakuwa na kitu fulani. Kwa mfano unafanya kazi, labda unauza asali, unakuwa na kitu fulani, lazima uwe na vitu ambavyo huku ukipata hasara, huku umepata faida. Yaani hauwezi kupata hasara kote.
Kwa hiyo maana yake miongoni mwa vitu ambavyo mwandishi amevieleza ni kuwa na many channels of income.
Yeye haya mafunzo yameita kama tiba za umaskini.
Tiba za umaskini.
Yes. Zitakutoka kwenye umaskini kwenda katika utajiri. Kwa hiyo ukiwa na multiple streams huwezi kupata hasara sehemu zote. Utapata hasara huku, huku utapata faida.
Vyanzo vingi vya mapato.
Ndio maana katika hata uwekezaji wana ile kanuni yao wanasema usiweke mayai yote kwenye kapu moja. Ukiwekeza kwenye CRDB, wekeza kwenye Twiga Cement, wekeza UTT, wekeza Watumishi Housing Investment huku, ili CRDB akipata hasara, Twiga Cement amepata faida. Lakini ukiweka mayai yote kwenye kapu moja, kwa mfano ukiwekeza kote CRDB, akipata hasara ndio umepata hasara.
Rashid, asante sana kwa uchambuzi wako, na tulikuwa tunakiangalizia kitabu cha Richest Man in the Babylon ambacho kimetoa tiba za umasikini, ama ukigeuza tiba hizo za umasikini kwa maana ya kwamba zinatibu kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri, lakini unaweza ukazitumia kama kanuni za kukufanya wewe uweze kufanikiwa katika masuala mazima ya uwekezaji na masuala mazima ya fedha. Kwa sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutapata michango kutoka kwa audience ambayo tuko nayo hapa. Wao ni kitu gani wamejifunza kutoka katika kitabu hiki cha The Richest Man in the Babylon.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah. Ungie.
Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani hivi sasa ni Maktaba ya Afrika, na leo tulikuwa tunachambua kitabu ambacho kinaitwa The Richest Man in the Babylon, tukimwangalia tajiri katika mji wa Babeli na tiba ambazo amezitoa katika kufikia mafanikio na kuukimbia umasikini. Mchambuzi wangu ndugu Rashid hapa ametupitisha katika mafunzo ambayo yanatokana na kitabu hiki, na hivi sasa tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupokea michango kutoka kwa brothers ambao tuko nao hapa katika siku hii ya leo. Naam, karibuni sana, na tunaanza na Remiji. Remiji, karibu sana. Utuambie ni kitu gani ambacho wewe umejifunza, lakini kitu gani ambacho ungependa kuongezea kutoka katika uchambuzi wa kitabu hiki The Richest Man in the Babylon. Karibu. Asante sana. Kuna brother alikuwa na swali hapa mbele. Mpatie mic, nadhani mchango na swali pia hapa. Yeye pia aweze kutoa mchango wake.
Asante ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Abdulatif Pume, ni mhitimu wa chuo cha Al-Maktoum kozi ya IT. Nashukuru sana ndugu, umeweza kufafanua vizuri na binafsi umeweza kunipa concept ambayo baada ya hapa naweza kwenda kuifanyia kazi, kwa maana dhibiti matumizi yako kwa kurekodi, kutake notes. Ila umezungumzia pia concept ya kuwa na elimu katika matumizi ya fedha.
Nayo imekaa vizuri, lakini swali langu au pointi yangu au ushauri, kuna pointi ulizungumzia kwamba kazi peke yake haitoshi kukufanya kufanikiwa au kuwa tajiri, kupata financial freedom. Kwa hiyo umesema kwamba increase your value but also increase your income, kipato chako. Sasa ushauri wangu ningeweza kuomba kipindi vijavyo tuweze kuja na vitabu tofauti ambavyo vinaeleza on how naweza nika increase my value, kwa mfano katika kampuni au taasisi sehemu ninayofanyia kazi, mimi kama mfanyakazi. Sasa yes.
Asante sana na tumelipokea hilo kwa sababu vitabu tunavyo vingi. Matumaini yangu ya kwamba tutafika kwenye vitabu ambavyo kama ambavyo umeeleza, ambavyo vinaelezea ni kwa namna gani unaweza kuongeza value yako, lakini pia kuongeza ujuzi katika kazi unazofanya. Karibu brother.
Hiki kitabu cha The Richest Man in the Babylon kina mafunzo mengi, ila kwa upande wangu nimepata funzo kubwa la financial discipline. Ukiwa na nidhamu ya fedha inasaidia mambo mengi sana katika maisha yetu. Sisi binadamu tunapata hela na hela inakuwa na matumizi mengi. Hapo hapo inabidi tu save, hapo hapo tu invest kwa ajili ya faida za baadaye, hapo hapo tufanye matumizi mengine. Hivyo basi tunapokuwa na financial discipline inatusaidia kuweza kutimiza hayo yote na tuweze kufanikiwa. Asante.
Shukrani sana na niwashukuru sana kwa michango yenu, lakini pia kuongezea nyama sehemu mbalimbali ambazo zilizungumzwa mwanzo na mchambuzi wetu ndugu Rashid. Rashid, kabla sijakupa nafasi ya kutamatisha uchambuzi wote mzima wa kitabu chetu, kuna swali ambalo limeulizwa na brother pale nyuma akielezea kwamba licha ya kwamba mwandishi ndani ya kitabu ameeleza vitu vingi, ametoa tiba, lakini zipo changamoto mbalimbali, changamoto za kibiashara. Akatoa mfano kama unapoweka akiba fedha, labda wakati mwingine benki kuna makato, kuna vitu vya kodi na vitu kama vile. Hajaziainisha hizi changamoto ndani ya kitabu chake. Unalizungumzia vipi hilo?
Hili swala ninavyolizungumzia kwamba kama unakumbuka mwanzo nimesema elimu ya fedha ni muhimu kuliko hata fedha yenyewe. Kabla hujapata fedha, unabidi uwe unafahamu vipi fedha inafanya kazi. How to earn money inabidi ujifunze, how to multiple it, how to invest, how to budget. So unaelewa? Kwa ukiwafuata wataalamu wa fedha watakwambia usiweke pesa benki, kwa sababu ukiweka pesa benki value yake itashuka. Nimezungumzia swala la inflation hapa. Pesa inashuka thamani. Ukiwa na 100,000 sasa hivi hapa 2030 nikikupa hii 100,000, vile vitu ambavyo vinanunua leo 2030 haiwezi kununua.
Pengine hiyo 2030 100,000 itakuwa nanunua mkate tu kwa mfano.
Itakuwa ni chini kuliko hapa. Lakini ukienda kuinvest pesa itapanda thamani. Baadaye uliweka 100,000 leo, ukienda kutoa 2030 utakuta sio 100,000 tena, labda 150,000 au 120,000. Kwa badala ya kubaki 100,000 imeongezeka. Ndio maana wataalamu wa fedha hawashauri kuweka pesa benki au kuiweka ndani wewe kama wewe.
Pesa haitakiwi kukaa ndani.
Pesa haitakiwi kukaa ndani. Na wengine ndio maana wanashauri kabla hujapata pesa inabidi tayari una mpango wa kuitumia ile pesa. Bila hivyo utakutana na watu ambao wanahitaji ile pesa wataichukua. Yaani wewe kabla hujapata pesa inabidi ushapanga, mimi nikipata 100,000 nitakuwa na matumizi haya haya, kila senti ya matumizi yako kabla hujapata pesa. Ili ukiipata ile hela inaenda kufanya kazi. Bila hivyo hautaona fedha unazozipata kazi yake inafanya nini. Kila siku utafanya kazi, pesa huoni katika maisha yako inafanya nini. Lakini panga mpango kabla ya kupata ile pesa yako. Yaani mimi mwisho wa mwezi najua nitapokea 600,000, naipangia budget yangu, hii pesa nitapeleka hapa, itapeleka hapa, nitalipa ada, nitafanya hivi, nitanunua chakula. Kwa pesa ikija haikai, yani usikae nayo. Bila hivyo kuna watu watatokea watakuomba. Ndio maana kuna mshauri nilisoma kitabu kimoja cha Joel Nanauka, anasema njia nyingine ya kuzuia upotevu wa pesa ni kutembea na pesa taslimu ya kile unachoenda kukifanya. Kwa mfano mimi labda naenda supermarket kununua kitu fulani, naenda na ile pesa, hata kama nikizidisha nazidisha kidogo. Bila hivyo utakutana na mtu atakuomba, utakutana na mtu atahitaji, utakutana na mtu atafanya hivi. Kwa nenda na pesa taslimu ile ulionayo.
Hiyo ni nidhamu inakusaidia usitoe pesa ambayo haikuwa kwenye hesabu.
Isitoe pesa.
Lakini hili tunaliwezaje? Kwa sababu hii ni moja ya changamoto kubwa sana Rashid. Wakati tunamalizia kipindi chetu, unaweza pia ukashare uzoefu lakini pia na mafunzo uliyopata kutoka kwenye kitabu. Watu wengi sana na pia hata dada zetu, mama zetu wanapokwenda kufanya manunuzi, unakuta mara nyingi sana ananunua kitu hakuwa anakihitaji, pengine hakikuwepo kwenye ratiba ya yeye kwenda kukinunua, lakini kwa sababu amefika sokoni ama amefika dukani, basi atanunua na hata kile ambacho hakikuwepo kwenye hesabu na bajeti itapanda. Mmoja anatengeneza vipi tabia ya kuhakikisha bajeti yake ya kile ambacho anakihitaji ndiyo pesa hiyo hiyo ambayo anatoka nayo?
Kwanza andaa ile yani list ya vitu ambavyo unaenda kuvinunua.
Andika vitu unavyovihitaji.
Andika, mimi naenda kununua kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani.
Ndio.
Kwa sasa kinaweza kuwa ni bei fulani fulani, au kikizidi kinaweza kuwa kimezidi kwa kiwango fulani au kimepungua kiwango fulani. Kwa unaenda na ile list yako, jumla ya vitu vyote labda ni 80,000, naenda na 85,000 au 82, kwa ajili huwezi kujua kama kimepanda au kimeshuka. Kwa andaa list yako kwanza, alafu nenda na pesa taslimu. Hiyo itakusaidia kuacha manunuzi ya kihisia. Yaani utagundua nimeona kitu fulani, nimeona kiatu lakini mimi naenda kununua kitu kingine. Kwamba lakini nina budget nimeshaandika na nina hela taslimu ya kile kitu. Kwa sitanunua hichi, nitaenda kununua kile ambacho nimepanga kununua.
Rashid, asante sana, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika tumepata nafasi ya kuweza kujifunza vitu vingi sana. Nidhamu ya fedha ndiyo inatofautisha kati ya masikini na tajiri, ama yule ambaye amepiga hatua na yule ambaye hajapiga hatua katika masuala mazima ya kiuchumi. Na miongoni mwa vitu vya kuvizingatia pia ni kuweka akiba kama ambavyo kitabu kimeeleza, lakini pia mchambuzi wetu ametupitisha kwamba hakikisha unaweka akiba na inapofika wakati una mahitaji basi andika na tembea na fedha ambayo unayoihitaji peke yake. Usitembee tu na fedha ukahisi kwamba ni ufahari. Fedha hiyo utaitumia na utabaki bila kitu. Asante mtazamaji kwa kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunatamatisha. Langu jina ni Ali Mfaume, nilikuwa na Rashid ndani ya Maktaba ya Afrika. Mpaka wakati mwingine.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah.